Uchaguzi wa sasa huu unaofanyika ni sehemu mojawapo ya kuimplement transformation ambayo ilipitishwa na tukapewa kipindi cha miezi 6 kutoka kwenye guidance ya TFF ya kwamba tuimplement yale yaliyokuwa katika mabadiliko yetu ambayo wanachama wa klabu ya Young Africans waliyapitisha katika mkutano mkuu uliohudhuriwa na wanachama 1770 na wote wanachama hao walithibitisha kwamba wanataka mabadiliko hayo. Nataka niwahakikishie wanachama wa klabu ya Young Africans nitakwenda kuyasimamia mabadiliko yote yaliyopitishwa kwenye katiba na nitasimamia mabadiliko yote ambayo yanaendana na mfumo wetu, na mimi ni mjumbe mkubwa sana na muumini wa transformation. Yako mambo matatu katika transformation ambayo tulikwenda katika phase ya kwanza kuya introduce na wanachama wakayapitisha. Eneo la kwanza ilikuwa ni club ownership, umiliki wa club, ambao tulikwenda kwenye mfumo mchanganyiko wenye asilimia 51 za wanachama wa club ya Young Africans na asilimia 49 za wawekezaji. Nitakwenda kulisimamia hilo. Lakini eneo la pili katika transformation lilikuwa ni eneo la structure ya klabu yetu. Katika mfumo wa mabadiliko tulitengeneza structure ya klabu yetu ambayo ilikwenda kufungua nguzo tatu za klabu yetu. Nguzo ya kwanza ni kuiprotect club ya Young Africans, kuwa na bodi ya wadhamini, kuwa na mkutano mkuu kwa maana ya AGM, kuwa na ExCom ambayo inakwenda kufanya uchaguzi chini ya president wa club ambaye nitakuwa mimi mkinipa ridhaa hiyo, lakini kwenda kwenye general secretary au katibu mkuu wa kuajiriwa wa club. Kwa hiyo ilikuwa ni pila ya kwanza ya structure yetu ya club ya Young Africans. Hiyo nitakwenda kuisimamia. Pila ya pili ambayo ni muhimu ni ya kuwa invite wawekezaji kuja kwenye club yetu ambao wao watakuwa kwenye far end ya structure ya club yetu. Tutakwenda kufanya proper valuation ya club yetu, kupata thamani sahihi na mwishowe kuanza kuuza share zetu ambazo kikomo chake kitakuwa ni asilimia 49. Kwa hiyo structure hiyo nitakwenda kuisimamia pia kwa uhalali wake. Lakini pila ya tatu ambayo ndio muhimu pia ni ya kwenda kufungua kampuni itakayokuwa inawakutanisha klabu ya Young Africans kwa asilimia 51 na wawekezaji kwa asilimia 49. Na kupitia hapo tutakwenda kuformulate board itakayokuwa na watu 9 kwa ujumla wake, watano wanaotokea klabu ya Young Africans na wanne watakaotokea kwa wawekezaji tutakapokuwa tumeuza share zetu 49 zote. Kwa kusema hivyo, chini ya hiyo bodi kutakuwa kuna CEO ambaye ataajiriwa na CEO huyu pia ndio atakayeenda kuendesha operations zote za club. Kwa hili eneo la pili, ndugu zangu wapenzi na washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, nitakwenda kulisimamia kwa asilimia 100. Lakini eneo la tatu katika transformation yetu lilikuwa ni fan engagement, mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Nataka niwahakikishie sehemu hiyo tumeshaanza kuifanya kupitia mahusiano yetu na wanachama. Tumeshaanza kusajili wanachama na wanachama hao idadi inakaribia watu 40,000 ambao wameshalipa ada zao na wameleta taarifa zao, na kupitia hapo tunapata matawi zaidi ya 600 yanaelekea 700 sasa hivi, matawi hai ambayo yamejisajili. Na kwa muktadha huo tumeshaanza fan engagement. Nikipata nafasi ya kuwa kiongozi wa Young Africans nitakwenda kuisimamia pia fan engagement kwenda kwenye hatua ya pili ya kupata mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao ni sehemu ya transformation yetu. Narudia tena, kipengele hiki cha pili kitakuwa ni muktadha mkubwa unaohusiana na transformation, na nataka niwahakikishie wana Yanga, nikipata nafasi ya kuwa rais wa klabu hii nitakwenda kusimamia mabadiliko hayo. Eneo la tatu ambalo pia litakuwa ni kipaumbele changu kikubwa itakuwa ni kuimarisha uchumi wa klabu yetu. Wote tunafahamu bila uimara wa kiuchumi hakuna klabu inaweza kufanikiwa. Tumestruggle hapo nyuma kwa sababu tulikuwa tuna uchumi ambao unayumba. Nataka niwahakikishie wanachama, nikipata ridhaa kuwa rais wa klabu hii nitakwenda kusimamia uimara wa kiuchumi, financial stability katika klabu yetu. Na yako maeneo kadhaa ambayo nitaenda kuyagusa ili kuweza kuwa na uimara wa kiuchumi. Eneo la kwanza ambalo ni muhimu ni usajili miradi kupitia usajili wa wanachama na mashabiki. Eneo la pili ni eneo la wadhamini kwa maana sponsors. Nitatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha tunapata sponsors na sponsors hao watakuja ku add financial value. Lakini la mwisho, nitatengeneza mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji kuja kwenye klabu yetu kama transformation inavyotutaka Tuwe na wawekezaji watakaoweza kununua share za asilimia 49. Maeneo haya nitakwenda kuyagusa kwa ukubwa wake nitakapopata nafasi ya kuwa rais wa klabu hii. Eneo la nne, najua Young Africans ni klabu ambayo kila ushiriki wake itataka iondoke na makombe. Nikiwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mwaka huu nimeweza kuisaidia klabu yangu kuweza kushinda mataji matatu makubwa ambayo wanachama na wapenzi wa Young Africans walikuwa wakiota kufanikiwa kwenye mataji hayo. Tumeweza kushinda Ngao ya Jamii, tumeweza kushinda ligi kuu ya NBC Premier League mwaka 2021-22 bila kupoteza mchezo wote. Tumekwenda kushinda FA Cup, Azam Sports Federation. Mataji haya matatu nimeshiriki kwa nguvu zangu binafsi, lakini pia kushiriki katika process nzima nikiwa na viongozi wangu kupitia mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla, kupitia wanachama na mashabiki wa Young Africans waliweza kushiriki, nami nilikuwa sehemu ya mafanikio hayo. Nataka niwahakikishie wana Yanga, nitakapokuwa rais wa klabu hii, nitahakikisha klabu yetu inapata mafanikio makubwa na nitaleta na kumaintain furaha ya wanayanga kwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, kushinda ubingwa wa FA, kushinda Ngao ya Jamii, kushinda Mapinduzi na kushinda na kwenda mbali katika mashindano ya kimataifa ambayo kimekuwa ni kilio cha wanayanga. Eneo la tano, kwa umuhimu wake, nitakwenda kujenga uimara wa timu zetu za under 17, under 20, lakini kwa kipekee kabisa timu yetu ya Yanga Princess. Katika utawala wangu nitaweka jitihada hiyo kubwa sana kuhakikisha kwamba timu hizi ndogo za under 17 na under 20 zinaenda kuleta mchango katika timu yetu kubwa, kuwa kama feeder, kwa maana ya kuwa na development ya wachezaji wazuri ambao wanatoka kwenye foundation zetu kwenda kuifeed timu kubwa, na ikiwezekana pia kutengeneza affiliations za wachezaji hao wadogo kwenda kuuzwa nje ya nchi. Lakini pia kwa kipekee nitaweka jitihada kwenye timu yetu ya Yanga Princess ambayo haijawahi kupata mafanikio ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Serengeti. Lakini nitaweka jitihada tuhakikishe katika kipindi changu klabu yetu au timu yetu ya Yanga Princess inakwenda kupata matokeo mazuri na kushinda katika nafasi za mashindano ambayo itakuwa inashiriki. Na ajenda sita au ilani yangu katika jitihada za kuijenga klabu yetu ambayo kwangu mimi kwa kipekee kabisa ni ina umuhimu mkubwa, ukiachilia mbali haya ambayo nimeyataja, ni kujenga ushirikiano kati ya klabu ya Young Africans na wanachama wake, kujenga ushirikiano mkubwa kati ya klabu ya Young Africans na mashabiki wake, lakini kujenga uhusiano mkubwa kati ya klabu ya Young Africans na washikadau, stakeholders wote ambao wapo katika tasnia ya michezo, ikiwemo nyie wanahabari. Tunataka tutengeneze mazingira mazuri ya nyie kupata habari, tutengeneze mazingira mazuri ya mahusiano kati ya Young Africans na wanahabari na stakeholders wote wa michezo, lakini pia kwa kipekee kabisa kuunga mkono jitihada za serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye amekuwa ameweka kipaumbele kikubwa kupitia wizara yetu ya michezo na Baraza la Michezo la Taifa katika kuendeleza michezo nchi hii. Mahusiano haya yatakwenda kuifanya Young Africans kuwa ni sehemu au kwa kimbilio la watu wote, kwa wanachama, washabiki, washikadau wa michezo ikiwemo wanahabari, lakini kwa kipekee taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujenga maendeleo ya kimichezo. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari kwa kujitokeza kwa wingi kuja kusikiliza ilani yetu, lakini kwa kipekee kabisa watu ambao wameacha muda wao na kutusikiliza kupitia radio na television ambazo ziko mbele yetu. Kwa umuhimu huu, niko hapa kuomba nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 9. Lakini pia pembeni yangu nimtambulishe ndugu yangu Arafat ambaye anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti, makamu rais au vice president wa klabu yetu. Naamini kwa uchache kabisa ushirikiano wangu kati yangu mimi na yeye utakwenda kuifanya klabu yetu kufika mbali zaidi, na naamini katika uwezo wake kwa sababu nimefanya naye kazi. Chukue fursa hii kuwashukuru wote na asanteni sana. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.